Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. This is your man Uncle Simeon mwenyewe. Hapa ndo unapata udaku kila mahali, vitu zikifanyika hapa nchini Kenya, unapata kila kitu hapa. Before niendelee, wananchi wa Kenya, youths, Gen Zs, watu wakubwa, wanawake, wanaume wadogo, wanaume wakubwa, wacheni kutumia maisha yenu. Don't risk your life. Don't risk your life. There's a guy called Albert Ojwang from Homa Bay. Don't risk your life. Mimi just advice to you. Hapa nchini Kenya there is a place where you cannot speak the truth. If you speak the truth, you're gonna be killed. Mimi hata sahi niruke nipige hii head kwa kuta ndi tatu ndi nne pa ya tatu sirudi, manake nitaumia. Hata moja tu nikirudi nitasikia venye nitaumia. Ukipiga moja hivi chini utapata nguvu tena ya kuamuka tena upige hivi, hata kama we ni elephant huwezi. So that guy has been killed kwa sababu ya kukosa wisdom. Wisdom kitu ya maana kabisa. Marafiki watakudanganya, fanya hii fanya hii, ukadhani unatengeneza kitu ambayo inakupeleka hadi utusi assistant ya police, mkubwa wa polisi, ni kitu ambayo hiyo ni shetani imekuingililia kufanya kitu kama hiyo. Serikali wanga ino na iko na mkono mrefu. I'm not supporting that event, that scene, but I'm just trying to advise young youths ya kwamba mali huko bora upate business yako unafanya, upate chakula yako unafanya, unakula, kuwe muishi vizuri na familia yako, wacha na mambo zingine ambayo hazikuhusu. Acha mambo mingi ambayo hazikuhusu, mtakufa vibaya. Hisia yako isikupeleke hadi uanze kutusi mkubwa, tusi mtu ambaye uko kwa serikali na wewe you are just civilian. Don't do that. I'm just advising you. Hiyo kitu imefanyika, imefanyika kitu mbaya ambayo we all condemn it. But young youth, you must watch what is coming from your mouth, what you are writing on social media, what you are doing, at what time, where, why, kwa nini. We, kuwa makini sana ndugu yangu, kuwa makini sana dada yangu. Hapa nchini Kenya sio kama Tanzania, nchini Kenya sio kama Amerika, nchini Kenya sio kama Dubai, nchini Kenya sio kama India, nchini Kenya sio kama Uganda. It's a bit different. So watch what is coming from your mouth. Inasemekana power belong to people, but if power belong to people, it is belonging to people the way you are saying. No, power belong to people, but government is the most powerful. So if you are speaking something, you need to know unaongea nini, unaongelea saa ngapi, unasema nini. Watch what is coming from your mouth. Bye bye. Let's come to the main topic of today. Subscribe, like this video, comment where it is necessary, and share. Ukiwa mbali, ukiwa wapi, do what is necessary, but watch what you are talking. Better you abuse yourself. You can even abuse yourself, but don't abuse someone in power. Okay, let's proceed. Mambo zinazidi kukua noma, mambo zinazidi kuchanga changa changa na zinachanganya changanya. A serious human being haezi enda kukunya kwa msituni, alafu akukunya mkojo inaanguka hapa, mavi inaanguka huko, alafu instead of uruke ile mkojo yako, uruke ile mavi yako, unaruka mkojo unakanyaga mavi. Why am I saying this? I want to know my fans hapo kwa comment yako section, uniambie what Dave, ni kitu gani Dave ameona kwa Champe ya maana kabisa. Leave alone sijui ako na sympathy. Can you just tell me Sina Dave ameona nini kwa Champe ya kiti ya maana ambayo hata ukiniambia itani confuse nianze kusema Dave did good. Kumbuka wakati Champe alienda kuzika shosho yake, babu yake. Alifanya Dave nini? And I tell you, even hiyo siku Champe alikidnapiwa on behalf of Senior Dave, Senior Dave angekidnapiwa. Senior Dave sio mtu ya kukidnapiwa venye watu wanafikiria. Angekidnapiwa. Furthermore, walikuwa na Fred pale ile siku. Sasa angekidnapiwa na nani? Ndugu yangu. Sometimes things are not making sense. Mtu akikwambia kitu, it's not adding up according to my view. It's not adding up. Kwa sababu huwezi niambia, hata ukiangalia hao watu wengi, hata yule kijana ulileta hapo karibu, huyu kijana anakaa kama gaidi. Anakaa kama gaidi. Umempata wapi? Mimi nilikwambia better you sponsor someone who can guide you kama uko kwa shida. Someone like Ndolo, there's not even need of carrying a bunduki. Sasa tuseme ungeenda na Champe Mombasa pale ile siku. Champe angekusaidia na nini? Sometimes we need to speak the reality. Champe angekusaidia na nini? Mimi utaniuliza na nitakujibu. Utaniuliza kwa nini sitaki Champe. I'll give you the fact. The reason why I don't want him. Number one fact. Huyu jamaa ako na umama, ako na utoto. Ako na utoto sana. Amejua tu kukunjana kama millipede. Ni mtu ambaye ni adult but the behaviors anakaa kama mtu ambaye ametengeneza nao mali. Anakaa kama mtu ambaye wazazi wao wameruniwa. Umetengeneza nao mali. Ujielewi. Ujielewi ndugu. Bure kabisa. Ujielewi. Ya pili, unless otherwise, kama hawa watu, kama huyu Champe na pele content, wacha ikae. Because najua, because nilikwambia nyinyi pale Bravo atakuwa released. Utasikia Bravo amekuwa released, utasikia Champe amepotea. Mimi nataka tu Champe atoke kwa maisha Sina Dave. Ili ati tusikie tu Champe alipotea. Sasa wewe unapiga budget ya kununulia vitu tena za nyumba? Hapana. Hapana. Mimi sasa hata useme, and that's why unaona watu wengi wako kutoa pesa pale. Wengine wanatuma hata 5 bob. Some people are sending 5 bob because they don't like them. They don't like them. Mtu anatuma 10 bob. 10 bob. And watch. Why are you people coming up with things which cannot even help us? With things which are not even concerning us? Instead of doing things ambazo ziko na maana. For instance, tell us there that I want less we organize date kama hii, tukuje online sisi sote tu contribute Fred akuwe na gari yake. Nyinyi hizo mmeacha nyote. Sasa Dave, wewe sina Dave, Fred atakushukuru na nini? Hata Fred hata fans watashukuru Fred na nini? That's the only thing. Na Dave come clear and tell us. The same way you put number Elvis there, hadi watu wakamchangia. That's what we need also to be applied to Fred. Weka namba ya Fred hapo, lakini weka namba yake is going to be very risky. Tumechangia even through your number, even through till. Watu watume pesa kifujo, fujo, fujo, tujue ni pesa ngapi. Mtu akituma, wewe utatuma pesa kama hii. Mtu akituma pesa kama hii. Isipotosha, tuna tena tuna organize date, tunakuwa na siku ya maalum. Siku ambayo tuna siku ya maalum. Unaweka hapo kaposa siku hii tutakuwa live tunachangia Fred. That's what we should do, not bringing Champe back to that job. Eh? Let's talk things ambazo ziko na maana, ziko na meaning. Not talk things which ambayo ziko na meaning, that are just meaningless. They are meaningless. Tunaambia mambo ya Champe sijui.
Nashukuru ameregeshwa kazi. Who's this champe? Instead of you let Ndolo hapo akue bodyguard yako, you tell me that unaregeza Champe kazi kufanya nini? That thing is not adding up to me. It's not adding up to me. I'm not happy. It's not adding up. Ndugu zanguni, last but not least, na kuomba kwa unyenyekevu, please, hii mambo ya kuongelelea vitu ambavyo havieleweki tuachane nayo. Let's focus and let's make sure Fred akuwe na gari yake, hata kama ni second hand. Kama if you cannot even afford that, kuna gari hata ya 800,000, 250,000, 500,000, 450,000. Gari ziko mingi, tununue Fred kagari. Let's focus on that. Sio Champe.